بسم الله الرحمن الرحيم. اقرأ باسم ربك الذي خلق. خلق الإنسان من علق. اقرأ وربك الأكرم الذي علم بالقلم. علم الإنسان ما لم يعلم.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalam ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Amma ba'd. Tunamhimidi Allah subhanahu wa ta'ala, kadhalika tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa kuweza kutukutanisha kwa mara nyingine katika mwendelezo wa vipindi vyetu vinavyohusiana na somo la dini ya Kiislamu ngazi za sekondari kidato cha kwanza mpaka cha nne. Na leo biidhnillah tutaangalia dai la mwisho miongoni mwa madai ya makafiri dhidi ya Qur'ani, na tutabainisha pia udhaifu wa madai hayo kama ambavyo tumekuwa tukifanya hivyo katika vipindi vilivyotangulia. Dai hili ni dai la 10 miongoni mwa madai hayo, ambayo ni kwamba makafiri wanadai kwamba uandishi wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa hii Qur'ani ulitokana na msaada wa Mayahudi na Wakristo, kwamba Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliandika hii Qur'ani kwa msaada wa Mayahudi na Wakristo. Sasa hebu tuangalie, tuwe pamoja, tuangalie, je, ni kweli dai hili ni la msingi ama ni katika madai madhaifu kama ambayo tumeona madai mengine yaliyotangulia. Mtume sallallahu alaihi wasallam wanadai kwamba aliandika hii Qur'ani baada ya kusoma Biblia. Makafiri hao wanasema kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam aliandika hii Qur'ani baada ya kusoma Biblia. Ama wengine wanaenda mbali zaidi wakasema kwamba alifundishwa na Mayahudi na Wakristo, ndiyo na yeye akaamua kuandika Qur'ani kwa kuzingatia wakati na watu aliokuwa nao. Kwa maana alijifunza, alifundishwa huyu Muhammad, wanavyodai kwamba alifundishwa huyu Muhammad na Mayahudi na Wakristo. Kwa hiyo na yeye sasa akaamua aende akaandike kitabu chake ambacho kinatokana na hayo mafundisho aliyoyapata ya Mayahudi na Wakristo, lakini yao yanaangazia jamii aliyokuwa nayo. Makafiri wa karne hii sio tu walioanzisha madai haya, bali madai haya pia ni makongwe kama ilivyo kongwe Qur'ani yenyewe. Pametolewa madai mengi ya namna hii kuanzia karne hizo za kushushwa kwa Qur'ani kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam mpaka hivi leo. Sasa tuangalie baadhi ya makafiri wa karne hizi za usoni ambalo tumegawanya katika maeneo matatu. Eneo la kwanza ni kwamba dai la kufundishwa na Padri Bahira, kwamba makafiri wanadai kwamba hao Mayahudi na Manaswara waliomfundisha Mtume sallallahu alaihi wasallam, miongoni mwa waliomfundisha ni huyu Padri Bahira, na alijifunza Uyahudi na Ukristo katika safari zake mbili za kibiashara alizozifanya Mtume sallallahu alaihi wasallam kule alikokuwa akielekea Sham, Syria, hasa katika safari yake ya kwanza alipokutana na huyu Padri Bahira alipokuwa na umri wa miaka 12. Historia inaonyesha Mtume sallallahu alaihi wasallam alifanya safari za kibiashara kwenda Sham, Syria ya sasa, katika awamu mbili. Awamu ya kwanza ni hii aliyokuwa na umri wa miaka 12, ambapo katika safari hiyo alikutana na huyu Padri Bahira. Tunajifunza kwamba Bahira alikutana na Mtume sallallahu alaihi wasallam njiani na kuashiria kwa baba yake mdogo Mtume sallallahu alaihi wasallam Abu Talib kwamba anamkisia huyu kijana wake Muhammad kwamba anazo sifa za yule mtume aliyetabiriwa katika Injili. Sasa je, inamkinika kuwa mazungumzo haya ya njiani ya muda mfupi yawe ndiyo yaliyompelekea Mtume sallallahu alaihi wasallam kuandika Qur'ani kwa muda wa miaka 28 baada ya makutano hayo?
Hilo jambo la kwanza kuuliza, kwamba kipindi kifupi tu alichokutana na huyu Padri Bahira katika huo msafara wa kwenda Syria, na alikuwa na umri wa miaka 12. Je, inayomkinika kwamba kwa kipindi hicho kifupi ndiyo yaliyompelekea Mtume sallallahu alaihi wasallam aandike Qur'ani kwa miaka 28 baada ya makutano hayo? Ikumbuke kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alianza kushushiwa wahai wa Qur'ani alipokuwa na umri wa miaka 40, ambapo alikutana na Bahira akiwa na umri wa miaka 12. Yaani miaka 40 Mtume sallallahu alaihi wasallam anapewa wahai wa kwanza, miaka 12 ndipo alipokutana na huyu Padri Bahira. Ama safari ya pili ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kwenda Syria ilikuwa ni katika biashara alipokodiwa na Bibi Khadija alipokuwa na umri wa miaka 25. Bibi Khadija alimkodi Mtume sallallahu alaihi wasallam ili aweze kumsaidia kupeleka biashara zake kule Sham, na wakati huo Mtume alikuwa na miaka 25. Katika kumbukumbu za kihistoria, Mtume sallallahu alaihi wasallam hakufanya mkutano wowote na Wakristo wala Mayahudi kabla ya utume. Kwa hiyo kudai kwamba alifundishwa na Padri Bahira ni hoja au ni dai lisilokuwa na nguvu. Ama dai la pili ni dai la kunakili Biblia. Wengine wanasema Muhammad sallallahu alaihi wasallam alinakili mafundisho ya Biblia na halafu akadai kuwa yanatoka kwa Allah, lakini inadaiwa kuwa hakunakili kila kitu, bali alichagua sehemu fulani fulani alizoziona kwake yeye ni nzuri. Ushahidi wanaotoa ni kuwa zipo sehemu katika Qur'ani ambazo zinafanana na zile zilizomo katika Biblia. Hivyo kwa kuwa ilitangulia Biblia kabla ya Qur'ani, ni wazi kwa Qur'ani ndiyo iliyochota kutoka katika Biblia. Madai haya ni madhaifu sana kama tunavyoona katika miongoni mwa sababu zifuatazo. Kwanza, Muhammad sallallahu alaihi wasallam alisema na kusisitiza kwamba Qur'ani imetoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Hii ni sababu ya kwanza. Sababu ya pili, Muhammad sallallahu alaihi wasallam hakujua kusoma wala kuandika. Kwa hiyo kusema kuchota kwamba kutoka kwenye Biblia wakati yeye mwenyewe hajui kusoma wala hajui kuandika ni madai yasiyo na msingi. Jambo la tatu, nakala ya kwanza ya Agano la Kale, Old Testament, kufasiriwa kwa lugha ya Kiarabu ilipatikana mwaka wa 900 AD. Wakati huo ilikuwa imekwisha pita miaka 200 tangu Mtume sallallahu alaihi wasallam kufariki. Ama Agano Jipya, New Testament, lilitolewa kwa mara ya kwanza mwaka 1616, miaka 1000 baada ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kufariki. Kwa hiyo hii ni sababu ya tatu. Sababu ya nne, ukiangalia Qur'ani sura ya 4 aya 82 imesema kwamba lau kama hii Qur'ani ingetoka kwa asiyekuwa Allah ingekuwa na hitilafu nyingi. Hivyo mtu mwenye shaka na aitumie fursa hiyo kutafuta ikhtilafu katika Qur'ani. Na sababu ya tano, isitoshe ikiwa kuna tungo mbili au vitabu viwili vimefanana, kufanana huko pekee sio ushahidi wa kutosha kwamba kitabu kimoja kimenakili kutoka katika kitabu cha kwanza kuandikwa. Sio ushahidi kwamba kwa kuwa huku na huku kumefanana basi huyu katoa kwa huyu. Sio ushahidi ambao ni wa kutosha wa kueleza hayo. Kwa sababu gani? Kwa sababu yawezekana kwamba vitabu vyote hivi viwili vikawa vinategemea na kunakili kutoka katika kitabu cha tatu ambacho kitabu hicho sisi hatukijui. Ilivyo ni kuwa Taurati, Injili na Qur'an ni vitabu vya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hivyo ni wazi kuwa kama Biblia imenukuu aya halisi za Taurati na Injili, lazima aya hizo zitafanana na aya za Qur'ani kwa vile zote zimetoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Isitoshe, utafiti uliofanywa na baadhi ya wanazuoni umeonyesha kuwa amri 10 za Mungu zilizo katika Agano la Kale, kwa mfano, yani aya 10 zilizomo katika Agano la Kale zimo pia katika vitabu vya Wahindu kabla ya kuja kwa hiyo Agano la Kale. Sasa kwa ushahidi huu tuseme kwamba Biblia hatuwezi kusema hivyo. Pamoja na katika baadhi ya sehemu bado kimsingi Biblia na Qur'ani zimetofautiana kwa kiasi kikubwa. Ingawa anadai kwamba amenakili kutoka kwenye Biblia, lakini bado ushahidi unaonyesha kwamba Biblia na Qur'ani ni vinatofautiana kwa kiasi kikubwa. Na hapa tutaangalia baadhi ya tofauti hizo. Tofauti ya kwanza, Biblia si kitabu kimoja, bali ni mkusanyiko wa vitabu ambavyo vinafika takriban vitabu 73, na hii ni kwa mujibu wa madhehebu ya Wakatoliki. Ukija kwa Waprotestanti, wao ni vitabu 66 ndio vinavyotengeneza kitabu kinachoitwa Biblia. Vitabu hivyo viliandikwa na waandishi wasiopungua 40. Sasa ukija kwa upande wa Qur'ani, Qur'ani ni kitabu kimoja ambacho kimetoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, na aya zake zote ziliandikwa mara tu baada ya kushuka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Hii ni tofauti ya kwanza. Tofauti ya pili ya Biblia na Qur'ani ni kwamba Biblia ni kitabu chenye mchanganyiko wa maneno ya Mwenyezi Mungu, mitume na maoni ya wanahistoria. Lakini hayo huyaoni katika Qur'ani. Tunasema Qur'ani ni neno la Allah Subhanahu wa Ta'ala tu peke yake. Hata maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam mwenyewe hayamo ndani ya Qur'ani. Hivyo huwezi ukasema kwamba Qur'ani inafanana na Biblia, au ukatumia kigezo kwamba kwa kuwa kuna vitu vinafanana huku na huku, basi sosi yake ni kwamba Qur'ani imechota kutoka kwenye Biblia. Tofauti ya tatu, tukiangalia katika Agano la Kale na Agano Jipya, yapo maelezo juu ya historia ya maisha ya mitume. Ukiangalia katika Kumbukumbu la Torati, sio tu ujumbe wa Mwenyezi Mungu kwa watu, bali pia humo imo historia ya maisha ya Nabii Musa alayhi salam. Na vile vile ukiangalia katika Injili ya Mathayo, Injili ya Luka, Injili ya Marko, Injili ya Yohana, zinaelezea historia ya Yesu kama ilivyosimuliwa na hao wanafunzi wake. Ni tofauti kabisa katika Qur'an. Qur'an inataja habari za mitume waliopita. Lengo ni kutoa mafundisho kwa watu, lakini sio kama sira au biography za mitume hao. Qur'ani haielezi hivyo, bali inapoeleza habari za mitume ni kwa lengo la kutoa mafundisho kwa watu na sio kama biography za mitume hao au sira ya mitume hao. Tofauti ya nne kati ya Biblia na Qur'ani ni kwamba Biblia inavyo vitabu kadhaa ambavyo viliandikwa miaka mingi sana baada ya kutawafu mitume hao. Ndio maana wanazuoni wa Kikristo hupata matatizo sana katika uchambuzi wa maandiko, kwani hushindwa kumjua ni nani hasa mwandishi na aliandika wakati gani. Tutatoa baadhi ya mifano. Kwa mfano, katika Biblia iliyotolewa na Collins iitwayo Revised Standard Version ya mwaka 1971 kuanzia ukurasa wa 12 mpaka 17, imeandikwa kwamba mwandishi wa Samuel wa kwanza hajulikani, pia mwandishi wa kitabu cha Samuel wa pili hajulikani, mwandishi wa Wafalme wa kwanza hajulikani, mwandishi wa Mambo ya Nyakati wa kwanza hajulikani, mwandishi wa Esther, mwandishi wa Ayubu, kitabu cha Ayubu, mwandishi wa kitabu cha Yona na mwandishi wa kitabu cha Habakuki. Inaeleza wazi kwamba waandishi hawa hawajulikani. Halikadhalika mpaka leo kuna wasiwasi kama vitabu vya Waebrania kiliandikwa na Paulo. Kuna wasiwasi huo kwamba aidha kimeandikwa na Paulo au kimeandikwa na mtu mwingine. Na ukipitia pia katika Encyclopedia Britannica inakiri kuwa mpaka hivi leo Hatuna uhakika jinsi au wapi vitabu vinne vya Injili vilizuka. Kinyume chake, Qur'ani yote iliandikwa wakati wa uhai wa Mtume sallallahu alaihi wasallam na ikahifadhiwa vifuani na mamia ya watu. Tofauti ya mwisho ni kuhusu kwamba Injili nne zilizomo katika Agano Jipya sio Injili zote zilizoandikwa. Zilikuwepo Injili nyingine nyingi. Ilifanyika sinodi, mkutano wa wawakilishi wa makanisa mwaka wa 325 ili kuamua Injili zipi zichukuliwe na zipi zikataliwe. Injili ya Barnabas ilikataliwa, na katika historia ya kanisa viko vitabu vilivyokubaliwa na baadaye kukataliwa, na vingine vilikataliwa na baadaye kukubaliwa. Ni binadamu waliokuja baadaye ndio waliokuwa na uwezo wa kuamua lipi liwe neno la Mungu na lipi lisiwe. Katika Uislamu hakukuwa na ijtimai yoyote iliyokaa kuamua sura ipi ya Qur'ani iwe na ipi isiwe. Ndugu mfuatiliaji na mtazamaji, kwa kuwa muda nao sio rafiki, tutakomea hapa katika dai hili la makafiri dhidi ya Qur'ani, na inshallah tutakapokuja kukutana tutamalizia sasa ni mtu gani mwingine wanaidai hawa makafiri alimfundisha Mtume sallallahu alayhi wasallam, na tuone hoja madhubuti zinazoonyesha ni namna gani madai haya yana udhaifu mkubwa. Tukutane katika kipindi kingine. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.